Huyo mke bana, nilipokuwepo pale kisiwani, nilikuwepo na rafiki yangu. Yule rafiki yangu baada ya kusikia kwamba nataka kuoa, yani na maana nilipotaka kuoa sasa nikawa namshirikisha yule rafiki yangu, bana mimi nataka kuoa. Sasa yeye kwa vile alikuwa ni wa kijijini, kijiji ambacho kilikuwa sio mbali sana na yale mazingira ambapo nauli ilikuwa ni kama shilingi 10,000 tu unafika pale. Unaona? Kwa akaniambia bana, nyumbani kuna mabinti tunaweza tukatembelea, kwa kweli tukatembea yale mazingira. Unaona? Sasa kwenye kutembea yale mazingira akanionyesha binti mmoja sasa ambaye ndio huyo niliyemuoa. Akaniambia lakini huyu kidogo anaonekana yuko vizuri. Basi nikaongea naye yule binti, lakini mimi binti sikutaka kuongea naye sana. Na maana tu niliongea naye kidogo tu, alipokubali mimi nikaamua kutoka pale. Nikaenda nikaongea na wazazi wake. Kile kipindi nilikuwa siogopi kwa sababu kidogo najua unapokuwa kidogo na pesa mfukoni huwa na ujasiri unakuwepo. Nilienda mimi kama mimi na rafiki yangu kuongea na wazazi wake. Sikumuita mzee wala nini, maana nakumbuka kipindi hicho nilimuita shangazi yake, nilimwambia nionyeshe shangazi yake, shangazi yake nikamuona, nikamwambia shangazi yake 1 2 3. Kwa hiyo yule shangazi yake akaniunganisha kwa wazazi wake, nikaonana nao live. Tukaongea, tukaelewana. Basi baadaye nikafuata utaratibu ambao ulikuwepo pale sasa, ambao nilipewa nifuate, nikafuata, nikaoa mke. Ndio nikamleta pale kisiwani. Kwa ndo jinsi nilivyopata mwanamke hivyo. Basi kwa maisha yakaendelea pale.
Silikuwa sorry. Silikuwa mara ya kwanza hajaingia.
Yaani ikikata umeme kabisa, programu inazima, inafuta kabisa, hairekodiki tena.
Maisha yakaendelea. Mimi nikaendelea na kazi zangu tu hizo za kuwa natembea visiwa, narusha miziki hivyo, narudi nyumbani. Naona. Kumbuka huyo mwanamke nilimuoa ilikuwa ni mwezi wa 8 2022, mwezi wa 8 ndo nilioa yule mwanamke. Basi maisha yakaendelea, yule mwanamke tumekaa. Baadaye sasa mimi kazi zangu zilikuwa ni za kutembea na zilikuwa zinanilipa kifupi, nilikuwa siwezi kuacha zile kazi. Kwa kilichofanyika nikawa naenda siku ngapi narudi nyumbani, lakini ile ofisi ambayo nilikuwa nimeifungua ambayo ni saluni, nilikuwa nimemkabidhi yule mwanamke, na maana yeye alikuwa anaiangalia, yeye ilikuwa chini ya uangalizi wake. Naona, na maana wakifunga, kwa sababu pale sana sana walikuwa ni watu ambao sio wa kukaa kabisa, wale vinyozi wa pale walikuwa ni wa kupiga kwa kutwa. Kwa hiyo anapiga kazi, ikifika jioni anakabidhiwa funguo na pesa yake. Unaona? Alafu mimi naendelea na kazi zingine kule za kurusha. Sasa tumeenda na huyo mwanamke, tumekaa kidogo, tulichelewa kupata mtoto. Tulimaliza kama nahisi ilikimbilia mwaka. Unaona? Sasa baadaye kwenye kazi zangu za kurusha kidogo yakaingia masika. Yalipoingia masika ambayo ni mwezi wa 4 sasa. Sasa mwezi wa 4 kule kidogo na umeme wangu ulikuwa ni wa sola. Kwa hiyo nikawa ile kazi siwezi kuifanya kwa sababu ya moto kwa mdogo. Nikaamua kurudi nyumbani. Karudi nyumbani kwa mwezi wa 4 huo. Mwezi wa 4 nimefika pale nyumbani kidogo nikakaa mwezi wa 4 hiyo, wa 5 niko kwenye ofisi yangu ile ambayo ni saloni sasa, nimeamua kukaa mwenyewe. Vile vingine nimefunga. Mwezi wa 5 ikafika wa 6. Ilipofika wa 6 sasa kidogo kiangazi kikaingia. Kilipoingia kiangazi nikamweka mtu. Lakini muda huo tukawa kidogo na mwanamke hatuko vizuri tena.
Na shida ni nini? Yaani ugomvi wenu na mwanamke?
Shida yani ugomvi kwa kweli ni changamoto. Maana pale heshima iliisha kwanza nyumbani, cha kwanza. Kitu cha pili hasa kumbuka kile kipindi mwanamke ndo kama anamiliki pesa sasa zile zinazotoka kwenye ile saloni. Kwa nahisi na yeye labda kwa upande mmoja, kwa namna moja ama nyingine naye alipata pesa sasa. Unaona? Akawa ni kama ameridhika. Japokuwa ile pesa ilikuwa mimi kile kitu nilikuwa nimeweka kwa niaba ya matumizi ya nyumbani. Ni kwamba ile hela aliyokuwa anapewa, kwa sababu alikuwa kila kwa kutwa anapewa shilingi 5,000. Kwa hiyo mimi ile 5,000 nilikuwa nimeiweka kama ya matumizi. Lakini sasa kumbe yeye alikuwa anaiweka kama akiba, yani ina maana yeye alikuwa anafanya matumizi yake na bado akiba nyingine inakuwepo. Kwa anaweka. Kwa hiyo yeye alivyopata sasa na yeye pesa, kidogo ilikuwa ni changamoto sana. Tulishindwa kuelewana. Basi tulipoanza kuwa na migogoro hiyo, basi mimi niliendelea kufanya kazi zangu hivyo, migogoro ikiwemo. Lakini muda huo nimetoka, alikuwa ni mjamzito tena sasa nimemwacha, ina maana ni mjamzito wa miezi miwili hiyo mwezi wa 6. Kwa ameshapata ujauzito, ni mjamzito sasa wa miezi miwili. Basi nikaendelea kufanya kazi zangu mimi hivyo hivyo.
Sasa nimefanya kazi lakini yule mwanamke kwanza mawasiliano yakawa ya shida. Ina maana nikitoka zile siku mbili tatu nikitoka ni hata nikipiga simu siwezi kuwasiliana naye vizuri. Nikawa najiuliza shida ni nini, nikaamua kurudi nyumbani kwanza hapo kwangu. Nimefika maelewano yakawa hayapo kabisa hapo nyumbani. Mwanamke mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. Sasa ikatokea siku moja bana, sasa ile kazi nikaamua niache kwanza ile ya kunani ya kurusha miziki. Nikakaa kaa pale sasa, kwa vile nilikuwa kidogo nimeshajipatapata, akatokea mtu mmoja alikuwa na boti za kuendesha samaki akanipa kazi. Kwamba bana, mimi nina boti hapa lakini sina mtu wa kunipelekea samaki. Kipindi hicho samaki zilikuwa zinavuka tu, sehemu ilikuwa sio mbali sana. Kwa zinavuka hapo kisiwani tulipokuwa zinaenda sehemu moja inaitwa Mganza. Basi nikaanza kuwa nawasafisha wale samaki, lakini muda huo mwanamke hatuko vizuri. Sasa ikatokea siku moja nimetoka kazini, nimefika nyumbani ilikuwa ni saa 2 jioni. Nikakuta mwanamke ambaye ni mke wangu sasa yuko na rafiki yake wanapika. Lakini wakati wanapika pale, simu ya rafiki yake ikawa inaingia SMS. Unaona zinaingia SMS. Alafu zikiingia SMS anajibu huyu ambaye ni mke wangu sasa. Unaona baadaye nikawategeshea wako tu, yani ina maana nikawategeshea ile simu, sio alikuwa akimaliza kujibu SMS anaweka chini. Alafu mimi nikawa nimekaa sehemu karibu tu na walipokuwa wanapikia, nikachukua ile simu. Nilipochukua ile simu sikumwambia chochote, mimi nikachukua ile simu nikaingia ndani. Sasa nilipoingia ndani na maana nikakuta zile SMS nilizozikuta mle kwenye simu ni mtu anachati na mtu wake sasa. Yani mke wangu muda huo anachati na hawara yake. Basi pale nikapata akili kwamba kumbe labda sababu pengine ya kuleta hili tatizo ni hii, ambayo yani ndio sababu inayofanya mimi na yeye tusielewane. Basi nikachati naye yule mtu, nilichati naye nikamwelekeza, akawa anaita njoo sasa tukutane sehemu fulani. Mimi bana nilichukua uamuzi wa kwamba naenda na chati naye mpaka nimjue yule mtu ni nani. Unaona? Bahati nzuri nikamfuatilia yule mtu mpaka nikafika sehemu alipokuwa ameelekezana, nikamuona. Yule mtu alikuwa anamiliki, alikuwa ni msimamizi wa kambi fulani hivi. Kuna kambi alikuwa anaisimamia, alikuwa ni msimamizi.
Ni kijana mwenzako tu.
Na alikuwa ni kijana mwenzangu na hajapata hata mtoto, japokuwa yeye alikuwa ananizidi umri. Basi nilipoona ile hali mimi mwanamke sikumwambia. Basi nilimuita rafiki yangu mmoja, nilipomuita rafiki yangu mmoja nikamuelezea.
Kwa pale mlikutana naye huyo mtu ambaye alikuwa anatembea na mkeo, mlionana naye?
Ya, nilikutana naye, nilionana naye na nilipoonana naye sikuwa na ile ugomvi sana. Labda nilipofika pale nilimuuliza, wewe ndio unayetembea na mtu fulani kumbe? Akasema kwani wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni fulani. Akasema fulani sikujui. Nikamwambia kama unijui basi ni mdogo wake na fulani, kwa sababu yule mke wangu alikuwa anamwambia kwamba mume wangu ni mdogo wake na fulani. Basi nikamwambia mimi ni mdogo wake na fulani, ila sasa hongera, endeleeni. Basi mimi nikatoka, nilipotoka nikamshirikisha rafiki yangu mmoja. Naona, nilipomshirikisha rafiki yangu mmoja akaniambia bana, huyo mwanamke ongea naye. Akamwambia hamna, mimi siwezi kuongea naye kwa leo hii, ngoja nimwache, lakini nitakachokifanya mimi nikifika pale nyumbani nitampa simu na nitamuonyesha SMS ili ajue kabisa kwamba hili jambo nimeshafanyeje, nimeshalijua. Basi
Lakini hiyo simu si ulichukua ni ya rafiki yake, hakugundua kama simu umeondoka nayo, kukuuliza labda?
alijua, lakini kwa haraka haraka yeye wazo lake alijua kwamba nitahisi kwamba zile SMS ni za rafiki yake. Unaona? Na mimi nilichokifanya baada ya kufika nyumbani, nikafika nikapekua zile SMS, nikamuonyesha kabisa mpaka SMS ya mwisho, nikamwambia bana, mtu ambaye ulikuwa unategemea kukutana naye mimi nimeshakutana naye, labda hii hapa simu, utaangalia SMS tulivyowasiliana. Nikampa ile simu. Nilipompa ile simu nikaenda nikamuita rafiki yake. Kulikuwa na rafiki yake mwingine ambaye ni dada yake na yule rafiki yake sasa. Nikamuita pale nikamuelekeza, rafiki shem bana, 1 2 3, kuna hivi na hivi na hivi. Unaona? Akasema sasa cha kufanya tukae sasa tuongee naye. Nikamwambia mimi haina haja ya kukaa kwa sababu mimi ni mwanaume, nina maamuzi yangu mimi kama mimi. Ingekuwa kushauriana nisingekuja hata kwako rafiki yangu yake, mimi ningempeleka kwa wazazi wake, lakini sasa kwa vile ni hivyo, hapana, mimi niachie tu hili swala. Unaona, yule mwanamke tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili Siku ya pili nikiwa sasa simfanyi chochote, yani sijampiga, sijamtukana, nimemuonyesha tu ukweli kwamba nimejua kila kitu. Unaona? Yule mwanamke bana akatoka pale nyumbani. Alikuwepo na shangazi yake karibu hapo. Akatembea akaenda kwa shangazi yake. Ila kila kitu ambacho kilikuwa ni chake akakiacha pale nyumbani. Unaona? Alipoacha vitu vyake akaenda. Basi siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, nikampigia shangazi yake, nikamuuliza shangazi, huyu mtu yuko hapa? Akasema yeye, shida ni nini? Nikamwambia bana, yeye itakuwa ni vizuri kama atakuelezea kitu kilichomleta, kuweza kuongea kilichompeleka pale. Baadaye yule shangazi yake tulikuwa tunaheshimiana sana, nikaamua kumwambia bana, ukweli ni 1 2 3. Akasema sasa utakuja tujaribu kuyaweka sawa. Na kweli nikaende kile kipindi tukazungumza tukaweka sawa, nikarudi na mke. Na nilipofika nyumbani na mke sasa hapo nilimwacha yeye akaja kuja kwa kesho yake. Kwa hiyo nikawa amerudi sasa nyumbani pale. Nyumbani tumekaa, mimi sikumfuatilia sana, sikuwa na shida naye sana. Na baadaye nikaendelea na kazi zangu. Sasa bana ikatokea siku moja yani ina maana siku moja tena nimetoka kazini. Sasa ile siku nikafumania SMS tofauti na namba ile ambayo mimi nilizoea. Unaona? Nikamfumania tena na SMS ya mtu mwingine. Unaona? Nilipomfumania na SMS ya mtu mwingine, nikamfuatilia yule mtu naye nikamjua.
Ni yule yule au ni mwingine?
Hapana, nikakuta ni mtu mwingine.
Na huyo alikuwa ni mwanaume mtu mzima au ni?
Naye alikuwa ni kijana tu mwenzetu, alikuwa ni kijana, niseme huyo sasa alikuwa ni kama umri wangu. Unaona? Sasa pale kumbuka yule brother mimi siko naye vizuri, na maana siwezi kumshirikisha kwa hayo. Siko vizuri naye. Nilichokifanya mimi nikawa nafanya maamuzi ya kwangu mimi kama mimi. Unaona? Kikubwa nilichoanza kufanya pale sasa ni kujitambua, yani niseme nilijitambua kwa muda huo, nikasema sasa kama sasa hivi mambo yameshavurugika. Kwa hiyo natakiwa napotengeneza pesa nijaribu kuweka akiba ambayo itakuwa ni ya kwangu binafsi. Kweli nikaanza kufanya hivyo. Nakumbuka muda huo tulikuwa tumeenda ikafika mwezi wa 8 sasa. Ilipofika mwezi wa 8, ila ile saluni bado iko chini yake, nilimwachia kwa sababu ile ilikuwa ni kama ya matumizi, lakini na kila kitu. Mule ndani kuna skrini ya inchi 32, bado kuna vifaa vingi sana ambavyo vilikuwemo mule. Lakini pamoja na hayo bado nilikuwa kuna kompyuta nyingine nilikuwepo nayo imo ndani. Kuna vitu vingine vingi tu vilikuwepo ndani pale. Sasa mwezi wa 8 huo, kumbuka baada mimi kumuona yule, kumkuta kwenye hiyo hali, kuanza kukuta zile hali za SMS, mimi kidogo nilipunguza tu yale, yani ule upendo ni kwamba ulipungua mimi kwangu kiufupi. Lakini hata yeye pia hali ile ya umalaya niseme ni kama ilizidi sana. Kwa hiyo maelewano hayakuwepo ndani. Unaona? Asikatokea siku.
Na ile familia yao vipi? Uliwahi kuifuatilia labda maisha yao, labda kuna ndugu zake, kuna dogo zake, kuna dada zake? Ushawahi yaani familia kwa ujumla, ushawahi kuifuatilia tabia zao labda wakati wanataka kuoa?
Sasa kabla sijaoa nilifuatilia, lakini sio kiundani. Ila baada ya kuoa ndipo nilipata siri za ile familia, kwa sababu ile familia walikuwa wanaishi baba na mama, ni nyumba moja. Lakini kumbe mle ndani kila mtu alikuwa na chungu chake. Yaani ninavyosema chungu chake, baba anajipikia peke yake na mama anapika peke yake na watoto wake. Naona kwa ilikuwemo ile hali.
Kwa hiyo baba, watoto, mpaka watoto wana ndevu pia. Kila mtu amelelea kwenye misingi yake.
Kila mtu ana misingi yake. Unaona? Kwa wale watoto wameishi kwa kumfuata mama. Sasa mama na baba, ina maana wanavyojipikia ni kwamba kila mtu ana chumba chake.
Ila wengi walikuwa wameegemea kwa mama.
Watoto wote ni kama walikuwa kwa mama. Lakini sasa mtu ambaye yuko nje alikuwa hajui lile swala, unaona kwamba likoje. Kwa hata mashamba kila mtu alikuwa analima kivyake, anaweka kivyake, unaona. Basi baada ya hiyo hali kutokea yule mwanamke, mimi niliendelea tu hivyo hivyo, nikaishi naye tu hivyo hivyo. Ilipofika mwezi wa 8 tarehe 27, mwezi wa 8 tarehe 27 nakumbuka hiyo ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 22. Yule mwanamke alionyesha dharau kubwa sana, ambapo kiasi ya kwamba nilikuwa mvumilivu kwa muda mrefu, lakini hiyo siku nilichukua jukumu la kupigana naye. Unaona? Hiyo siku nilipigana naye. Nilipopigana naye hiyo tarehe 22, Nikakaa, tukakaa, baadaye akanipeleka ofisini, alinipeleka ofisini. Nipeleka ofisini nikaelezea. Bahati nzuri ushahidi nilikuwa nao, maana nilikuwa nikishika tu zile SMS zake kwenye simu. Yule rafiki yangu alikuwa ni balozi wa ule mtaa. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia zile SMS anabaki nazo. Unaona? Kwa hiyo baadaye aliponipeleka pale ofisini wakauliza, maana kidogo ni alikuwa ameumia. Wakauliza, vipi mbona umempiga huyu? Da, nikaelezea, nikamwambia sasa kabla mimi sijaelezea yeye, ningeomba tu yeye aliyenileta aelezee shida ni nini. Basi akaelezea na mimi nikaelezea pale, ikaonekana una ushahidi gani? Nikamwambia bana, mimi ushahidi ninao. Kwa sababu hata uongozi unajua nimeshatoa taarifa. Basi nikawa nimempigia yule mtu ambaye nilikuwa namfuatilia zile SMS ambaye ni balozi wa ule mtaa, akaja akaleta ule ushahidi. Basi wakawa wametuachilia huru hiyo tarehe, imekuwa tarehe 23 sasa hiyo siku. Tarehe 23 hiyo nikatoka pale nikaenda nyumbani, tukaendelea kuishi kwa sababu kwanza alikuwa ni mjamzito. Kumbuka muda huo anavuta ana ujauzito wa miezi 4 sasa. Naona. Lakini watu wengine wakawa wanasema ni ujauzito, si ni nini, lakini mimi najua kabisa sio ujauzito, kiburi kinatoka hapo kwa wale watu sasa ambao uko nao.
Na ujauzito huo ukuaga na mashaka nao kwamba huenda hata sio wako.
Ule ujauzito kiufupi nilikuwa na mashaka nao makubwa sana. Nilikuwa na mashaka nao makubwa sana. Kwanza sikuwahi kuamini kwamba ule ujauzito ni wa kwangu. Yani mpaka siku tunapigana sikuwahi kuamini kwamba ni wa kwangu. Kilichofanyika sasa, ile tarehe 23 tumetoka kule tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukajivuta mpaka tarehe 27. Ilipofika tarehe 27 mimi nilikuwa na mzigo ambao inatakiwa ni uvushe wa samaki nizipeleke sasa nchi kavu. Unaona? Hiyo tarehe 27 nikapeleka samaki, ilikuwa ni usiku kama saa 4 hivi. Unaona? Nilipofikisha samaki tukapakua mzigo asubuhi na mapema saa 12 ile nikawasha mashine nikarudi nyumbani. Yani siku hiyo yani hiyo siku niliwaza mambo mengi sana. Kwanza nilifika, kabla sijafika kwangu nilikutana na rafiki yake. Rafiki yake akaniambia, unajua nini Shem, na mimi sijui. Akaniambia, kwako mmehama? Nikamwambia hamna, tumehama. Tumehama alafu narudi. Kaniambia sasa wewe nenda ukajione. Sasa ikabidi bana nikatoka pale kwa wasiwasi mkubwa sana. Nikafika pale nyumbani, nilichokikuta bana, nilikuta mlango uko wazi. Unaona? Kuingia ndani nilichokikuta ni pazia moja tu. Yaani ina maana nilikuwepo na godoro mbili. Sikukuta hata ile moja labda ambayo ni ya zamani ambayo nilianza nayo mimi, yani kwamba labda amenibakizia. Nilikuta pazia moja tu. Yani hata lililokuwepo begi langu la nguo sikulikuta pale nyumbani. Unaona? Sasa nilipofika pale moyo nikawaza kwamba je, kama hivi ameenda na hivi vipi kwenye saluni? Nilipoenda kwenye saluni nikakuta yani kila kitu kimebebwa, labda kilichobaki tu ni zile nyaya ambazo zilikuwa zimefungwa juu. Yani skrini hamna, mashine hamna, viti hamna, sola imetolewa.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo ni 2023 sasa mwezi wa 8.
Du.
2023 mwezi wa 8 hapo. Basi kwenda nyumbani, kumbuka nyumbani nilikuwa nimeacha ile laptop ambayo nilikuwa naitumia, nimeacha sola, kuna betri kubwa kweli ambayo nilikuwa natumia, bado kulikuwa na kompyuta ambayo nilikuwa nimeiweka sasa ndani. Vitu vyote nikakuta vimeibwa. Hicho kipindi nilitetereka sana kiasi ya kwamba mpaka na kazi ambayo nilikuwepo nayo nilipoteza kwa hicho kipindi. Kwa sababu ya mawazo, nilikuwa na mawazo makali sana. Kwa sababu nilikumbuka nyuma nilikotoka nilihangaika sana. Alafu nikawaza kwa mazingira niliyokuwepo ndo ni kama nimeanza sasa na mimi kujipata, na mimi nimeanza kuwa sasa na msimamo kwamba bana mimi ni kijana sasa hivi ambaye nina msimamo wangu. Nimekaa hapo na mawazo makali sana, nikajikuta hata ile kazi siwezi kuifanya tena. Unaona? Nikatulia pale, nimekaa siku ya kama wiki ikaisha kabisa. Ila yule mwanamke pamoja na kuondoka mimi sikuweza kumfuatilia. Sikumfuatilia kwa ule muda, maana nilihisi kuchanganyikiwa kwanza. Yaani yeye nilikuwa simfikirii sana, lakini vile vitu ambavyo nilikuwepo navyo nilikuwa naviona ni vya muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa nilitetereka sana sana. Unaona? Nikakaa hapo. Kumbuka muda huo sasa ndugu yangu tumekorofishana, siwezi kwenda kwake. Kilichobaki sasa ni kuanza kuishi maisha tena ya hotelini.
Nikanunua tena sasa, nikaanza maisha kama yale yani nikaanza maisha ambayo yalikuwa ni kama ya mwanzo. Nikanunua carpet nikaweka ndani, ikawa ndo godoro langu sasa.
Kwenye lile ghetto ambalo ulikuwa umepanga.
Kwenye hilo hilo ghetto. Maana kodi nilikuwa nalipia mwaka mzima.
Na kodi ilikuwa bado haijaisha.
Naona. Nikanunua carpet nikaweka mle. Sina shuka muda huo. Na maana na shuka ikanibidi nikanunue, nikanunua na shuka. Unaona, nikaanza kuishi pale. Kuishi pale, kumbuka nina mawazo makali, muda mwingine napitisha hata siku mbili sijala chochote. Yaani ina maana yale mawazo. Kwanza ikatokea yule mwanamke nilikuwepo nampenda. Alafu pia isitoshe vile vitu nilikuwepo na vyenyewe naona ni vya msingi sana, ni vya muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nikawa nina mawazo mawili kwamba da, nimepoteza mke lakini bado nimepoteza na vitu. Niliumia sana hicho kipindi. Nikaumia, lakini ilifikia hatua nikasema bana, mimi ni mwanaume nitazoea. Nikazoea kweli, nikaanza na kufanya kazi. Sasa kwenye kufanya kazi, kumbuka ile kazi ya kupeleka samaki imeshakufa. Nikaanza kufanya kazi ya kutega tena kwa mara nyingine. Unaona? Nilipoanza kazi ya kutega, nikajipanga tena. Sasa yule mwanamke kumbe alipotoka kule aliletwa na yule ambaye nilimfumania na SMS yule wa mara ya kwanza sasa.
Kwa ndo alimshawishi wakatoroshana.
Wakatoroshana. Na kutoroshana walikuja Katoro. Walikuwa wanaishi miti mirefu. Unaona, wakapanga miti mirefu pale. Basi wamekaa wakati wamekaa nikapata taarifa kabisa shangazi yake yule tulikuwa tunaelewana sana. Akanielekeza kwamba mtu wako ametoroka yuko sehemu fulani, lakini sasa cha kukushauri achana naye, maana ukimfuatilia yule unaona sasa hivi ameiba hivi, akija kurudi kwa mara nyingine lazima atakuua. Kwa hiyo ni bora uachane naye upambane na maisha mengine. Basi hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8, nikaachana naye nikapambana, nikaanza kupambana sasa. Kumbuka hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8 umeisha sasa. Umeanza wa 9
2023 hiyo.
2023. Mwezi wa 9 huo mimi nilisimama kujipanga kabisa, nilisema sasa hapa nafanya kazi kwa njia yoyote nipate pesa. Naona ni kweli nikatafuta pesa huo mwezi wa 8, wa 9, wa 10 nikatafuta pesa. Ilipofika mwezi wa 11 nikawa nimeshajipata, nikanunua vifaa vya saluni, nikanunua yani kila kitu kiufupi vya saluni nikawa nimekamilisha.
Ulikuwa na nyota ya pesa sana ndugu yangu eh?
Kwa kweli pesa nilikuwa napata. Nilikuwa napata. Na nilipomaliza kununua hivyo vitu nikaweka ndani, yule mwanamke akaanza kunitafuta sana. Yani kila muda ananitafuta, kila muda ananitafuta, kila muda ananitafuta. Na nikamshirikisha shangazi yake, kwa sababu yule mama tulikuwa tunaheshimiana sana sana. Yule shangazi yake akaniambia, bana, wewe kitu ambacho kinatakiwa ukifanye ili usirudiane na mwanamke huyu, kwa sababu naona kabisa una mpango wa kurudiana naye kwa moyo unavyokuona wewe ulivyo, tafuta mwanamke mwingine uoe. Ina maana ukishaoa sasa tayari moyo kwa huyu utafanyaje? Utatoka. Lakini ukisema urudiane na huyu mwanamke atakufanyia jambo baya sana. Da, nikaona ni kweli. Basi pale nilikuwepo na vitu vyangu vyote vya saluni vimekamilika, nimenunua vitu vya nyumbani, yani ina maana nyumbani sasa nimetengeneza tena kila kitu kimo, skrini imo, sabufa kubwa imo, kila kitu kilikuwepo pale ndani. Na kwa bahati nzuri tulikuwa tunatumia sola pale pale, ina maana umeme ulikuwa haupo. Mimi nilikuwa na sola 6 ambazo nilikuwa nimeweka pale nyumbani.
Sola 6.
Sola 6.
Za wati ngapi ngapi?
Ambapo sola 2 zilikuwa ni wati 40. Alafu sola 4 zilikuwa ni wati 70 70.
Ulikuwa umejipanga sana.
Kwa nilikuwa nimejipanga, maana nilikuwa na mpango wa kufungua ofisi. Lakini pamoja na ofisi, jinsi ambavyo nilikuwa nimejipanga, nilikuwa nimepanga nirejeshe tena na laptop, na maana nifungue na kijiwe cha kurusha miziki pale pale kwenye ofisi yangu. Da, basi alivyonishauri hivyo nikamsikiliza. Sasa kilichofuata sasa pale ni kutafuta mke. Nikaja tunampata wapi mwanamke ambaye atakuwa ni mtulivu? Naona nikiwa na shangazi yake na yule sasa wa kwanza tukashirikiana sasa pale. Tumeshirikiana na yule shangazi yake, huyo mke wangu wa kwanza akasema sasa mimi kwenye kutembea kwangu niliwahi kwenda sehemu moja Runzewe. Kwa sababu kule kuna ndugu yangu, lakini kuna mdada mmoja nilimwona yule kidogo anaweza akakufaa. Ah, sawa. Vipi tunaweza tukaenda? Kilichofuata sasa tukapanda gari, ni mimi na shangazi mtu Runzewe.
Nimefika Runzewe hapo nikamuona binti, tukamuita, tukaongea naye, tukaongea na wazazi wake, tukaelewana. Basi kinachofuata ni kuoa sasa. Ya, nikarudi nyumbani, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 7. Tukaelewana na wazazi wake yule binti aje tarehe 8, tarehe 12 ambayo ilikuwa ni mwezi wa 11. Kweli ilipofika mwezi wa 11 tarehe 12 mwanamke akaja kisiwani, nikamtumia nauli akaja pale kisiwani. Alipofika pale kisiwani sasa tukakaa mwezi wa kwanza huo wa 11 tukakaa ukaisha. Ulipofika mwezi wa 12 tarehe 2 yakaanza mauzauza kwangu. Naona. Ikatokea siku moja tukalala tumefunga mlango, tukaamka asubuhi tunakuta mlango umefunguliwa, afu mule ndani kwenye carpet kumewekwa mafiga. Yaani mafiga matatu. Afu kipindi kile mimi situmii mafiga sasa, situmii kuni. Tunatumia jiko la mkaa. Tukakuta yamewekwa mafiga matatu kwenye carpet sasa mule sebuleni.
Kwenye nini?
Sababu nilikuwepo nimepanga chumba na sebule. Unaona? Alafu tukakuta ule mlango tena umefunguliwa, ina maana umewegeshewa na figa sasa. Da, hiyo siku ya kwanza hiyo.
Vitu vya ndani havijachukuliwa.
Hakijaibiwa hata kimoja. Nikawaza hiki ni nini? Basi kwa sababu nilikuwa nimeshapitia mengi, mimi ile hali niliona kama ya kawaida. Ila wasiwasi ukaja kwa mwanamke sasa, kwamba hiki ni nini? Unaona? Mimi nikamwambia bana, hii hali ni hali ambayo imezoeleka. Nikajaribu kumpanga kwa sababu yeye alikuwa ni mgeni wa visiwani. Mwambia hii hali ni hali ambayo imezoeleka huku visiwani, waga inajitokeza. Lakini bado hiyo hiyo siku na jioni sasa na jioni ambayo ni siku ya pili na yenyewe ikajitokeza hivyo hivyo. Tukalala tukakuta tulikuwa tumelala tumefunga mlango. Sasa hiyo siku tukahakikisha wote kweli umefunga, nimefunga. Tukaamka asubuhi tunakuta ile kufuli ambayo tulikuwa tumeweka ndani limetolewa ndani, na maana tumebaniwa nje sasa na kufuli. Ndani pamefunguliwa, alafu ile kufuli ndo limebana nje.
Kwa umefungiwa ndani.
Tumefungiwa ndani. Ila funguo zimebaki hapo hapo. Da. Siku ya pili hiyo nikamwita rafiki yangu. Alikuwepo ni jirani yangu, nikampigia simu. Bana, sisi kuna 1 2 3. Naomba nikupitishie funguo dirishani utufungulie. Nikampitisha funguo dirishani akatufungulia.